Naam, muulizaji anauliza nini afanye mke ambaye amethibitisha ya kuwa mume wake ni mshirikina na anamfanyia yeye ushirikina, anamchanja chale, kumroga wenyewe tunasema Waswahili.
Naam.
Amethibitisha hilo kwa macho yake wala hakuambiwa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Dini yetu Waislamu hauhusiani na uchawi na washirikina, bali Qur'ani Mungu ameweka wazi ni washirikina au wachawi ni makafiri, na mtu yote anasoma au anafundisha mchawi ni mkafiri. Mungu anasema hivi katika Qur'ani, walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra, hakika shetani amekufuru. Kwa nini Mola wetu amekufuru shetani? Mungu anasema walikuwa wanafundisha watu wachawi. Makauli anasema malaika wawili inafundisha watu, wamefundisha watu uchawi na wameshusha Mungu kwa ajili ya mtihani. Ipo, lakini kauli hii haina nguvu, ni kauli sahihi kabisa. Harut wa Marut ni watu wawili binadamu, sio malaika. Kwa nini utaniambia Harut wa Marut ilikuwa malaika, Allah kaamba mtihani, umemfundisha watu mchawi, sawa, lakini mwanzo wa aya inakuzuia kusema kauli hii. Mungu anasema kwa hakika, walakinna shayatin, hakika wa shetani kafaru, shetani amekufuru. Vipi Mola wetu shetani amekufuru? Kwa nini amekufuru? Mungu anasema yuallimuna an-nasa sihra, hakika wanamfundisha watu mchawi. Sasa nani anafundisha watu mchawi? Shetani, sio malaika. Kauli hii ipo, lakini ulama wanasema, lakini sio kauli sahihi. Kauli rajih na nguvu ni kauli ambayo nimetaja mimi. Sasa mwanamke kama amethibitisha mume wake mchawi na huyu kafiri, lazima ampe nasaha, amfahamishe. Kama aona hasikii, haeleweki, nataka kumtubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ampe nasaha. Mtume anasema ad-dinu nasiha, dinu ni nasaha. Na Jabir bin Abdullah al-Bajali anasema bay'atu an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala as-sam'i wat-ta'a, min amba bai'a Mtume sallam nasaha, na nimpe nasaha kila mtu ambaye amekosea. Sasa ampe nasaha, Mungu acha mambo hii sio kwako nzuri, ni shirki. Shirki dhambi kubwa sana. Kama amekataa, achana naye arudi kwao. Kama amekubali, amekataa hata kurekebisha, mwanamke hawezi kuishi na mtu mchawi na maamini na shetani, kama yeye anasema huyu, kama maneno yake kweli, lakini ambe nasaha kwanza. Kama hajatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naona habadiliki na hataki na inadi, na kama yeye anasema amethibitisha, mimi sijui sasa yeye amethibitisha thabiti wazi wazi, basi kama nasaha hasikii aenda kwenda kwao, wala usiombe talaka kama anakataa kutubu au inadi, maanake automatic huyu ndoa imevunjika. Yani kitu inakufanya connection mwanamke mwanaume akaina nini? Imani. Kama imani hakuna, hamna kuna ndoa. Lakini nasema ambe nasaha, amfahamishe, ambainishie, amite watu karibu na yeye, watu wao wazee, amthibitishie. Kama anafanya inadi, kibri, jeuri, anakataa, sasa mimi nitafanya hii sio nini, na anarudia, kwa hali hii itakufuru. Wallahu a'lam. Naam.